Wakati huu nchi umekumbwa na janga la virusi vya korona, maji ni muhimu katika kuhakikisha kuwa wameweka viwango vya usafi, lakini kwa muda mrefu wakazi wa eneo la Tarbaj wamekumbwa na ukosefu wa maji ambayo imekuwa donda sugu kwa miaka mingi. Lakini kwa sasa serikali ya kaunti ya Wajir wakishirikiana na Wajwasco imezindua mpango wa kupata maji unaonuiwa kuwapa wakazi wa eneo hili maji safi ya kunywa.
Tarbaj had a historical challenges when it comes to water shortage. Since time immemorial, it used to depend on a dam that was not sufficient to the growing population of Tarbaj. Today, we are lucky that the governor just commissioned a project worth millions of shillings that had pumped water from 42 kilometers, a place called Sarman. So the people of Tarbaj are today lucky and very, very much delighted that for the first time they have running taps of clean, potable water.
Supply is from two boreholes, which is about 42 kilometers from Tarbaj, and we passing through Jajai settlement, Tarbaj settlement, we are still able to get fresh and clean water. This is a memorable day for us on the behalf of the county of Wajir and again on behalf of the Department of Water. This is a special day for us where we are able to give Tarbaj settlement clean water.
Tarbaj has been lacking water for the last 50 years. Several boreholes have been drilled. More than 10 boreholes have been drilled. Now today, courtesy of Equalization Fund, which was only started for 1 year, it was only implemented for 1 year, we are able to get the water supply which we are seeing today. It's a milestone project. We appreciate the effort both the national government and the county government have done.
Mimi ningependa kwanza kuchukua nafasi hii kwa kushukuru Northern Water Works Development Authority wakiongozwa na chairman yao Mheshimiwa Shaban na maengineers na board members ambao wametoka kutoka Nairobi, wamekuja kutoka Nairobi kuja kusaidia sisi kufungua hii mradi ya Tarbaj Water Supply. Tunawashukuru sana sana sana.
Huku hayo yakijiri, meneja wa Northern Water Board amewahakikishia wakazi wa mkoa wa Kaskazini Mashariki hususan kaunti ya Wajir kuwa atafanya miradi ya kujenga bwawa.
Drilling and equipping of two number boreholes at Sarman. The boreholes produce 18 meter cubed per hour and 24 meter cubed per hour respectively. The boreholes are equipped with gensets and solar pumping systems. Construction of 18 kilometer pipeline from Sarman to booster station. Construction of the booster station within both genset and solar pumping units. Construction of 225 meter cubed ground masonry tank. This tank ambayo you can see here. Construction of 22.5 kilometer pipeline to Tarbaj town. Construction of 225 ground masonry tank. Construction of 7 number kiosks. Construction of 150 meter cube elevated steel tank. All the components are complete and operational today.
Inaitwa Tula Tula ambaye ilikuwa na maji, shida ya maji kama Tarbaj for many years. Juzi tulifanya fundraising huko, watu hawana maji huko. Tungependa sasa Northern Water Works nasikia wametuma engineers huko. Tunataka maji ya Tula Tula itoke Griftu mpaka Tula Tula.
Naibu kamishna wa Tarbaj na viongozi waliohudhuria hafla hiyo wamesema kuwa watafanya kila wawezalo kupigana kundi la kigaidi ambao wamekuwa pigo kubwa kwa amani, na wamewataka wakazi kuwa macho na kuwaripoti wahalifu.
Na hii ni jambo la Al-Shabaab. Tunajua yale tumepitia mbeleni, yale tunapitia sasa hivi, na ni maombi yangu ya kwamba tushirikiane wote, we share information, alafu we on our part we shall act.
Maji ni uhai, tafsiri inayomaanisha kuwa bila maji hakuna uhai. Kwa sasa itakuwa furaha kwa wakazi wa eneo hili la Tarbaj baada ya gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahamud wakishirikiana na Wajwasco kuzindua miradi ya maji.
Nikiripotia runinga ya Alpha, langu jina Abdi Fatah Ismail.